Ongea kuhusu kusudi la Mungu. Sema kusudi la Mungu. Kurudi kwa kusudi la nani? Ili turudi lazima mtu aseme nini? Rudisha. Wastahili Adonai, heshima na utukufu ninakupa. Wewe ni Mungu, haufananishwi na Mungu mwingine. Tunaposema rudisha, hebu niwekee kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari 25.
Kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 25. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Sema amina.
Amen.
Hao wafanyao nini?
Washinda
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hupokea, hao hufanya hivyo ili wapokee taji iharibikayo, bali sisi tunapokea
fanya hivyo iharibikayo, taji.
taji isiyoharibika. Okay, tafsiri ya hii ni tofauti na yako. Hebu soma yako. Unaona hii haina neno kusudi. Hebu soma yako.
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji.
Hapo tu, hapo. Kusudi, sema kusudi.
Kusudi.
Paulo anazungumza na kanisa la Bwana, analinganisha na wachezaji wa mpira ama wakimbiaji. Wakati wamo kwenye mashindano, wanashindana wakiwa na kusudi. Sema kusudi. Sema amina. Kusudi la kukimbia, wanataka tuzo, wanataka zawadi ya ushindi. Na kwenye kupokea zawadi, maandiko yanasema ya kwamba hujizuia na mambo mengine yale yangesababisha wasipate nini? Taji. Wanajizuia ili wapate taji. Na akasema lakini wale wanapata taji inayoharibika. Inafanya nini? Taji yao inaharibika, taji yao inaweza ibiwa. Taji yao hata kama wakati wameitwa na Mungu mbinguni, taji zao wanaziacha duniani, hawaendi nazo. Lakini taji ambao tumekuja kuitafuta kwenye ufalme wa Mungu, hata Yesu akikuita, hiyo taji ndiyo itakupatia kipaumbele cha kukaa na Kristo pamoja. Sema amina. Amesema wanapokea taji zinazoharibika, lakini sisi tunapokea taji isiyofanya nini? Isiyoharibika. Hii ni wazi kabisa ya kwamba ili tuingie kwa kusudi la Mungu, kuna vitu lazima ujitenge navyo. Kuna mambo lazima ujizuie nayo. Sema amina. Lazima kuna vitu ujizuie navyo. Maana kama utajizuia, basi hautaingia kwa kusudi la Mungu, lakini utaishi nje ya kusudi la nani? Maana amesema ili kusudi, ili sababu wapokee taji. Wapokee taji baada ya kukimbia. Baada ya wewe kuokoka, kuna kitu unataka na kupewa. Baada ya Yesu kurudi mara ya pili, kuna kitu unataka na kupewa. Baada ya kuondoka duniani, kuna kitu unataka na kupewa. Mtu wa Mungu anataka kusema hivi, ni sawa kabisa. Tutamiliki mpaka chopa, tutamiliki majumba makubwa, lakini kumbuka ya kwamba wakati utaitwa, Ayubu akasema nalikuja bure, nitarudi nini? Alisema nilitoka kwa tumbo mama yangu nikiwa nini? Uchi, nitarudi tena nikiwa nini? Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba chochote ambacho uko nacho kizuri huwezi kukilinganisha na taji ya uzima wa milele. Sema amina. Sema amina. Baada ya kuimba wanakwaya, Mungu abariki sana kwa wimbo mliomba utumishi wa Bwana. Rudi, mmeimba mkasemaje? Chorus ilikuwa inasemaje? Oh, chorus ilikuwa inasemaje? Hebu imba, imba. Imba bila uoga. Toa sauti.
Yerusalemu, Jerusalemu mwanangu wewe, ni mara ngapi nimekukusanya kama vifaranga vya kuku, lakini wewe umekataa na kuzigeukia njia zako. Jerusalemu, Jerusalemu, Jerusalemu mwanangu wewe, Jerusalemu, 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 mimi ndiye Mungu wako.
Tuendelee. Alafu hiyo verse nyingine ikasemaje? Hiyo verse nyingine ikasemaje?
Yesu anapotutazama leo, anatuonea huruma nyingi, anatuona tumejaa dhambi zisizompendeza Mungu wetu. Atuita kwa upole, njooni wote msumbukao, nami nitawapumzisha, asema Bwana wa majeshi. Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem mwanangu wewe.
Mpe Bwana makofi kwa ajili ya wanakwaya. Kama kuku anavyohatamia vifaranga, Mungu hawezi kutoa mfano mbinguni mwanadamu hajawahi fika. Ili uweze kumwelewa Mungu anatoa mfano wapi duniani? Maandiko yanasema hivi, mwanamke mrembo mwenye hana akili analinganishwa na nguruwe mwenye amevalishwa pete ya dhahabu anaingia wapi? Kwa matope. Hiyo ni Bible. Nanielewa? Mungu anajua thamani ya dhahabu, naijua. Mungu anajua nguruwe ni wa aina gani, analinganisha hivyo. Mrembo asio na nini analinganishwa na nguruwe aliyevaa pete nini. Sasa Methali nasema, hebu weka maandiko watu wasio wakasema ni mambo yangu nimeweka. Yeah. Sikia sasa. Kwa wakati Mungu anatoa mfano wa kuku na vifaranga, vifaranga ni kanisa. Sema kanisa. Kama vile kuku anahatamia vifaranga vyake, tunapokuja kwa Mungu, tunaporudi kwa mpango wa Mungu, hivyo ndivyo tunafichwa. Na ndio unaona ya kwamba kuna wanyama akitaka ashike kifaranga, akitaka ashike kuku anawashtua. Akiwashtua huku akikimbia, mwenye anaenda peke yake ndiye anashikwa. Kwa sababu ile mnyama pia kule Western tunamuita kusimba, sijui Kimeru anaitwaje? Mweusi hivi. Rwege. Rwege, sema rwege. Sema kusimba. Sasa huyu akitaka kushika kuku huwa anawashtua. Wanapotoroka anafuata, ana akili ya kwamba anaweza akashinda na wale kuku. Sasa yule mnyama anasimamia shetani. Shetani ako na 100% ya kwamba hamwezi Yesu na hawezi Holy Spirit. Na ndio maana ili akalie maisha ya mtu vizuri, anakutoa kwenye mpango wa Mungu, unapatikana nje ya mpango wa Mungu, anakushughulikia vile anavyotaka. Sema amina. Sema amina. Lakini anasemaje? Rudi kwangu. Rudi kwangu mwanangu, nami nitakusamehe. Kurudi kwa Mungu ni kumaanisha ni kuingia kwenye kusudi la nani? La Bwana. Unarudi kwa mpango wa nani? Wa Mungu. Hebu sikiza Methali 11:22. Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na
akili.
Asiye na
akili.
Ni mimi nimeandika Bible. Haikasemaje tena? Methali ikasema kwa mwanaume azinie na mwanamke. Mwanaume anazini na mwanaume anayefanya dhambi ya uzinzi hana nini? Hiyo ni Biblia hiyo. Yaani mwanaume ambaye ni mzinzi, awa hajaoa, awa ameoa, bora ni mzinzi, hana nini? Biblia inasema hivyo Methali. Bwana asifiwe. Nini inasema hivyo? Yaani awa ameokoka, awa hajaokoka, ili mradi ni mzinzi. Maana uzinzi si wa mtu ambaye mwenye ameokoka tu. Hata kama hujaokoka ukifanya hiyo ni uzinzi. Biblia imesema ana nini? Awe na PhD, awe na masters, awe na degree, awe na diploma, awe na certificate, Mungu anasema ana nini? Hebu niweke hilo andiko. Methali mlango wake ule wa, hebu sikiza hii. Sema tunarudi kwa kusudi Mungu. Asante Roho Mtakatifu.
Methali, wewe ni Mungu wa majeshi. Methali 6:32 inasemaje?
Nasema hivi, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Rudia tena.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Achekae. Achekae.
Hapana.
Jamani, mbona kanisa lilijibu achekae?
Hapana.
Atabasamuye, akimbiae, alaye maembe kwa barabara, alaye miwa kwa barabara, anayedaka njugu na mdomo, achongae mira, alaye mogoka, afanyaye nini?
Hapana. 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 Azinie na mwanamke hana akili.
Hana nini? Hana soksi, hana nini?
Akili.
Hana kiatu, hana nini?
Hapana. Akili.
Hana mshipi, hana nini?
Hapana. Akili.
Hana cutting, hana nini?
Hapana. Akili.
Hana ndevu, hana nini?
Hapana. Akili.
Hana mvi.
Hapana.
Si upige makofi vile wahubiri wanapiga Bwana. Sema amina.
Amina.
Hii sasa kama yani hii haijui tajiri, haijui profesa, haijui senator, haijui governor, haijui mfalme, haijui bishop, haijui apostoli, haijui pastor, haijui mwimbaji. Mtu azinie na hana nini?
Mwanamke akili kabisa.
Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba siku ile Daudi alifanya dhambi ya uzinzi, nini kilikosekana?
Akili.
Na Daudi alipogundua hii, kuna mahali ameandika akasema hivi, ukiomba omba katika nini?
Akili.
Huyo Daudi akasema omba na maana aligundua akili ilisababisha akatamani Betisheba.
Akili.
Ni Betisheba.
Mke.
Akatamani mke wa Uria. Kwa hivyo nini kilikosekana?
Akili.
Kwa hivyo ni wazi kabisa ya kwamba tatizo la Suleimani kuwa na makahaba, yani kuwa na masuria, kuwa na wanawake wengi, tatizo ni
Akili.
Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Amnoni mtoto wa Daudi aliyefanya raping ya dadake Tamari, dada ya Absalomo, na Absalomo akaleta vita mpaka akaua mtu amerepu dadake. Shida ilikuwa ni nini?
Akili. Amina.
Jamani, usipige makofi. Tunaposema tunarudi kwenye mpango wa Mungu. Na wao wapendwa, kuna akili ya dunia na kuna akili ya wapi? Ya mbinguni. Lazima tufahamu hilo. Akili ya dunia inakwambia msichana huwezi kaa bila boyfriend, kijana huwezi kaa bila girlfriend. Na uliooa, akili ya dunia inamwambia huwezi kaa tu na bibi moja na wewe ni mwanaume, lazima uwe na mpango wa chonjo. Mpango wa nini? Mpango wa Bwana asifiwe. Akili ya dunia inakwambia wanawake walinunuliaga nguo zamani, huwezi nunulia bibi nguo, afanye kazi anunue nguo. Akili ya dunia hiyo. Akili ya dunia inakwambia huwezi peleka mke wako saluni. Unataka pelekwa na nani? Upelekewe na watu? Oh, hey. Hey. Kuna wanaume wakiona huu mguu wa mwanamke atamsindikiza mpaka anajikwaa. Leta msosi kwa nyumba, patia mama msosi, utaona meloni zinatokelezea everywhere. Leta msosi wapi? Kwa hao. Na kuna wengine ni perfume, perfume tu. Wengine ni massage. Unafungua mdomo ni kama spana ya fix. Yaani jamaa na masajiwa. Hebu acha niwaambie watumishi wa Bwana, watumishi wa Mungu, wahubiri pamoja na wazee wa kanisa. Mimi siwezi enda kuvua shati na koti ati na masajiwa. Huyu mama anafanya kazi gani kwa nyumba?
Masaji kichwa aishie wapi? Lakini ingia kwa room, yani unaingia curtain inawekwa, koti inatolewa, shati inatolewa, vest inatolewa. Wewe utajua Arsenal juzi hawakuamini macho yao. Pampa inasema nimekutendea mema bado hujanibadilisha, iwe mbaya. Kila mtu unaona anafanya, wanahama viti pampa, wanahama viti pampa. Na hata akija kanisani ako na memory ya last week Sunday, anaogopa pale ile pampa ya jana, last week Sunday ile pampa iliharibu mambo, leo nitakaa hapa. Mtanipiga na mawe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hiyo ni makosa. Wakati mwingine wachungaji tunaletewa watoto kuombewa. Mtoto ametoka na vidonda, pasta, kuna mchawi alimwangalia na macho mabaya. Pampa. Badilisha mtoto pampa mapema. Hiyo hakuna kama maombi. Maombi ni kubadilisha nini? Pampa. Ndio wale wanauza pampa kazi tembee. Na wale wana maono kufungua biashara ya kuuza pampa wafungue, maana zinatembea. Watu, yes, sasa watu utajaribika mpaka kufua pampa sasa. We usifue pampa wewe. Sema amina. Mbona hapo watu waseme amina? Sema amina. Sema amina. Naomba watu warudi kwa mpango wa Bwana. Lazima turudi kwa mpango wa Bwana, si kwa mpango wa vitu, lakini kwa mpango wa Jehova. Sema haleluya. Ni sawa na mtu anataka kufungua hoteli na chakula cha nyumbani ukipika watoto wanaacha wakuli. Nani utauzia? Chakula cha nyumbani ukipika watoto hawali. Watoto wanaacha. Watoto wanasema mi tumbo yangu imefura. Umekula nini wewe? Umeanza kula kwa jirani? Hapana mami. Anajua akikula, yani mtoto mpaka anajua alipokula ile chakula ndio tumbo lilileta shida. Sasa na mami nimeshi. Yani mtoto hawezi sema ongeza. Ukifungua hoteli eh? Yani chapati ni kama biskuti bwana. Ka. Chips ni kama toothpick. Ka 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 ka. Mimi sina hoteli. Chips inatakana kuvunjika kama toothpick kweli? Eh? Soft chapati. Lakini chapati ambayo utakuvunja na magoti. Ai. Sema amina. Sema amina. Na hii imepelekea sasa wanaume hawali kwa manyumba. Siku hizi uko na mwanamke mwingine, ndio maana unakuja. Na wapi? Tatizo kijiko hakitembei sawa sawa. Kijiko hakipigu vizuri. Piga kijiko mpaka mkono utarambo. Bwana asifiwe. Nihubiri sihubiri? Sema amina. Yaani ni ajabu sana kama bado hujaolewa hujui kupika. Siku utaolewa nani atakupikia? Wewe ukiingia kwa nyumba niwe na remote na TikTok, WhatsApp, mpaka simu inaisha moto inaekelewa kwa chaja, mpaka unasinzia. Uko msichana hujui kupiga pasi kwa sababu wewe umezoea kuvaa jeans. Sasa huyu mwanaume hakuna siku atavaa suti. Siku ile atakuwa mzee wa kanisa, naambiwa sasa wazee wa kanisa wote lazima tuvae suti, saa ingine tuvae Afrika. Sasa atafanyaje? Utamwambia kunja, weka kwa pilo chini, tulalie sote hapo. Alafu ukiamka asubuhi, my dear, Utawekelea kwa kiti, ukija pasi ijapotea. My dear, utaingia ndani alafu tutaenda church. Ni sawa na kusema vijana wala hamujaoa. Ukiona boma yenye mama ndio kichwa, mzee hana sauti, kimbia, acha viatu. Boma yenye mzee haongei, hata kama unamuitaka malikia, hata kama anatembea kitetemeka, kama wacha atetemeke. Ponya familia yenu mapema na wazazi wako mapema. Kama unataka wazazi wako waishi na amani, ndugu zako waishi na amani, chomoka haraka, nenda. Yaani boma yenye baba hana sauti, alafu unaenda kusema umepata mrembo. Hujapata mrembo, umepata rainbow. Hujapata mrembo, umepata nini? Rainbow. Na rainbow iko na kala ngapi? 7. Kwa hivyo kuna tabia ngapi hapo? 7. Sema amina. Sema kurudi kwa mpango wa Mungu. Kuna tabia ngapi? 7. Na maandiko yanasema ya kwamba kuna vitu 7 vilivyo chukizo mbele za Bwana kwenye Methali ikavitaja. Hebu tusome mlango. Tusome Methali 6. Methali 6:32. Tusome kanisa la Bwana. 1 2 3.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanyaye jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Yaani si mtu mwingine ataangamizwa, ni huyo. Na ndio maana anayekufa na ukimwi si wale wanakaa naye karibu, ni ile mwenye ukimwi uko ndani yake. Unanielewa? Kuna watu wanapata HIV kupitia kuguza wagonjwa, lakini kuna watu wanapata HIV kwa sababu ya huu mstari. Niseme. Nani alikudanganya ati kondomu ni gambuti wewe? Ulidanganywa na nani? Najua sisi tukiongea uhubiri mnainamisha uso wapi? Lakini organization ikija, salama condom, utatoa jicho na utakaa vizuri. Unataka kusikia salama condom inafanya kazi namna gani? Na umekuja na kitabu naandika nini? Lakini sasa hivi ile nahubiri hata uandike hata, lakini ni organization, na wakimaliza watasema watapeana pesa ukafundishe watu nini, jinsi ya kutumia condom. Utaandika mistari ya kutosha ndio wakiitisha ionekane ulifika namba 50. Wengine wako na wewe ndio unafaa umeandika pointi nyingi, lakini mhubiri akiongea unaona pointless. Yaani mtu anaenda kwa duka na unataka hii, hiyo okay, nipatie. Na hata watoto wake habebaki hata peremende kwa nyumba. Yaani kuna wazee akitokelezea na peremende kwa nyumba, watoto watamuuliza, akipeana mtoto anamuuliza, "Daddy, ankonde amekupea utuletee." Ah, daddy umepewa na pasta utuletee. Maana tangu hata mama yao ameolewa hajaona hata box empty limebebwa na kudanganyishia watu nyumbani, box empty mama anapewa mbele ya watoto. Na ukinunulia mke wako zawadi, usimpe watoto wakiwa hawajui. Hata surprise zingine panga na watoto. Panga plan ya kusurprise baba yao. Kuna kitu unapanda kwa huyo mtoto. Huyo msichana unalea ni mke wa mtu kesho. Huyo kijana uko naye kwa nyumba ni mume wa mtu kesho. Asante kwa mtu mmoja anampigia Yesu Kristo makofi. Kwa wakati una misbehave, juu unaharibu mke wa mtu, unaharibu mume wa mtu kwa hiyo familia. Na ndio leo tuna shida. Mtu anaanguka na kuolewa, anaacha huduma, anaanguka na amesahau Kuna watu kule nje wanatamani kutoka kwenye hiyo ndoa, na tunawaambia njoo uokoke na Mungu atakuponya. Wewe unaacha hudumu, umepata kijana. Haina shida, ni nitamuombea, lakini mpole, hata simu niko naye amenilia, nitamwombea ataokoka. Sana vuto chini. Hata hivi aki ni roho yangu imempenda tu, hata kama kuna weakness ni wangu. Na vijana wasikiagi, hawasikiagi, hawasikiagi. Mwingine anaweza akazunguka makanisa 20 sababu pastor alimwambia ndugu, twende utaratibu. Utaratibu nenda kuoa, kaeni na kanisa yenu. Hawasikiagi. Wamesahau mwanzilishi wa familia ni nani? Anasema kwenye kitabu cha Mwanzo, akasema alimuumba mtu mke na mtu mume, na akasema tamaa ya mwanamke itakuwa juu ya mwanaume. Tamaa ya nani? Lakini leo tamaa zimekuwa za wanaume sasa. Biblia ndiyo inasema tamaa ya mwanamke itakuwa juu ya nani? Si maneno yangu, soma Bible. Na akasema mwanamume ameumbwa kama leader, yeye ni kiongozi, mtu wa kutoa order kwa nyumba. Lakini leo mama ndiye anatoa order. Mama ako na bunge lake la vijana pale na wasichana. Mzee hana sauti. Mzee akiongea mara mbili, wale wanakula nyama, mzee anakula sukuma. Yes. Nyama inapikwa mpaka sufuria zinaoshwa, mzee akiingia, hii ndio iko. Sukuma, nyama imepikwa, imeliwa, hakuna kitu. Watu wanakula chapati, mzee ananunuliwa mandazi. Ile mandazi iko, mleteni amalizieni na hii supu ilibaki. Mzee anaingia anaambiwa, maji ya kunawa yako pale. Ukiona hujashiba, mboga ziko pale. Na wengine ni mavuno, maana walikanywa makanisani wakatoroka kwa sababu anataka nini? Kuoa. Kama mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, mbona ukimbie uanze mwanzilishi? Yaani wewe unajua source yako, source yako ya kuchaji simu ni socket. Alafu unatoroka socket. Unafuata nini? Unafuata ile wire, ile wiring, unafuata kigingi, hata kwanza si unafuata kigingi cha nini? Unaacha wapi? Huyo mtu hapa pako sawa? Si kuna fuse moja imetoka. Anahitaji wiring. Holy Spirit afanye wiring. Unajua, wacha niongee jamani. Unajua tunapoteza watu wengi sana, especially watu wakifika wakati wa kuoa ama kuolewa. Shida. Kwa sababu alinunuliwa nini? Katight. Akitembea ni kama anacheza break dance. Sawa, wale wamama unaona wanacheka ni kama wanalia, walikuwa wasichana kama wewe. Wale unaona Brookside zimeinama kama tawe, kama andika chief ya apostoli, eh? Uliza Sara atakwambia hazikumzuia Isaka kuzaliwa. Zilikuwa zimeinama tu, lakini Isaka alipozaliwa bado Isaka ndiye baba yetu sote hapa. Na zilikuwa Brookside zimeinama namna hii. Sara alikuwa Isaka, kazi iendelee. Daktari, Bwana asifiwe. Amina. Sema amina. Sema amina.
Sema amina. Biblia inasema kwamba furaha ya moyo hung'arisha uso. Ukifurahi unakaa smart. Narudia tena, furaha ya moyo hung'arisha. Kwa hivyo saa ingine jilazimishe kucheka. Hebu cheka kidogo. So unaona sasa. Wewe piga picha kama umekasirika, alafu piga picha kama unacheka. Nikanda toka vizuri. Piga picha kama unalia, alafu piga kama unacheka. Leo niseme na asante Baba. Kwa hivyo nianze kuhubiri. Yeah? Sema amina. Lazima tukae kwa mpango wa nani? Wa Mungu. Lazima ujue mpango wa Mungu ni nini. Yeah? Sema amina. Sema mpango wa Mungu. Mimi niwe mzima, niwe na afya nzuri. Hebu soma 33 inasema, 33 inasema atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Yaani ukizini na mwanamke uwe ready kujeruhiwa, uwe tayari. Ukifanya uzinzi, uwe ni mwanaume, utapata nini?
Jeraha.
Majeraha. Sio mimi nimesema. Ukizini, yaani ujiandae kwa vitu vingapi vya kwanza? Cha kwanza umeambiwa utapata nini?
Jeraha.
Jeraha. Na Biblia inasema ya kwamba kwenye Methali hakuna mtu mwenye alama isiyo na sababu.
Mawili.
Atavunjiwaje heshima? Kwanza akipata jeraha, anaweza wametokea. Hujaona watu wamepigana kwa sababu ya msichana? Hujaona msichana amepigwa kwa sababu ya kijana? Hujaona mwanaume amerogwa, anarogwa. Alipojiingiza kwa maisha yule msichana hakugundua yule msichana nyanya yake ni mchawi, babu yake ni bra bra bra. Sasa anataka kumuacha na ako na pesa. Juzi kwa neema ya Mungu nimehudumia binti moja ambaye ana wanaume 12. Waliooa ni wangapi? Usiweke picha. Kama utaweka picha ufite sura, please. Usiweke picha. Ni wale wana maboa, wale wana mabibi walikuwa wangapi? Pastor, tulikuwa na wewe mama. Mama 12. Wale maana kulikuwa na wale wameoa na wala wajaoa. Vijana wala wajaoa, wanaume walioa. Na ni msichana wa college. Alafu akaambiwa anunue ushanga afunge kwa kiuno asipate mimba. Si mnaonaga hizo shanga? Na akanunua ushanga akafunga wapi? Ya kwanza alipoenda nyumbani mamake akaiona akamwambia, hii tangu nimeolewa na baba yako sikuwahi tembea nikiwa msichana. Na ndio wengi unaona unadharau mzazi kwa sababu hajui 40-40, hajui chupa ya maji kuifungua. Hajui 40-40. Wewe unajua 40-40, unasema ni analog, wewe digital. Sawa, lakini mzee kama amekaa anaona maili 100. Kijana amepanda juu ya mti anaona 50 meter. Umeelewa hiyo? Hata kama unaongea 44 unatembea na chupa ya maji, hata kama unatembea kama una break dance. Kama gari imekatika center board. Yes ma'am, ngine na kai. Sasa ameambia asipate, mamake akamwambia utatoa. Akatoa, mama alikasirika kama mimi nimekuzaa toa. Akatii. Na anasema hata vile ilikatika hakujua, maana mama alikata. Aliporudi shuleni college akanunua nyingine pa akaweka. Alafu sasa akiwa mahali ambapo pametulia anaweza ongea na simu. Simu zake ni za wanaume tu na ni kuwapanga. Wakati Roho Mtakatifu alifunua hayo maneno, dada yake alikuwa akadema, mtumishi akainua mkono, mtumishi wa Mungu 100%. Mdogo wangu hata jana tumepitana na yeye. Simu zake tu ni maboyfriend, yani ni kupanga wanaume kama viatu, na hawa wanaume wote hawajuani. Na wewe mwenye uko hapa labda unalipia nyumba msichana, na imagine mtoto wako ana kitabu kwa nyumba.
Nihubiri? Eh? Nihubiri? Msichana, lakini kwa neema ya Bwana Roho Mtakatifu alipoanza kazi yake, zile maspirit zikaanza kujimanifest. Na kwa neema ya Mungu, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, hakuna pepo aliyebaki ndani. Sikiza, nilipomuuliza mara ya kwanza akiwa ameketi pale, nilikuwa namuuliza anakataa. Lakini baada ya deliverance aliconfess mwenyewe. Wakati dadake anaongea akiwa anaona mama yao amekaa, mama hana habari. Shanga vile ameitoa kwa kiuno hajui. Shanga imekatwa, tuko nayo mkononi sasa. Nilimuuliza akakataa. Vile alikata hiyo shanga hakujua shanga iko hapo. Hebu weka picha mimba. Sasa shanga ile ulikuwa na wholesale inaisha. Hata kama ulikuwa na supermarket inaisha. Zini watu hasira mingi, pesa zingine unaacha kimahasira hasira. Wangapi tuko na hasira? Haleluya. Wangapi tuko na hasira? Inua mkono juu. So unaona hata sasa mjainua na nimesema inua tu mkono. Mbili hapo. Na please sifanyi jokes, inua mkono. Unajua hasira si usiogope Bwana, inua mkono juu tafadhali. Yaani msimfanye Roho Mtakatifu kuwa muongo. Inua mkono, hapa hakuna kesi. Pande ile pia inua. Oh, wewe anainua hivi, usiinue hivi. Hebu inua juu. Shida ya kanisa la leo, watumishi wa Bwana, Mungu akiuliza kitu kusaidia mtu, mtu anaona ni kama aibu, kama makosa. Sasa hebu tuwekee Psalms 51 kwanza, alafu turudi hapo. Sikiza kile Daudi anasema. Psalms 51. Psalms inasema, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kuanzia mstari wa kwanza, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, uoshe kabisa uovu wangu, unitakase, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu iko mbele yangu daima. Ona huyu mtu wa Mungu maombi anaomba, anajua dhambi yake iko wapi.
Mbele za Mungu.
Yaani kabla mambo yote, kwa njia nyingine anamaanisha hivi, hata bila kumwambia Mungu, Mungu anajua kila anafanyaje. Ndio Daudi akasema kwenye mstari mwingine ya kwamba unisamehe na mambo ya siri, mambo ya unisamehe na mambo ya nini? Ina maana kuna mambo unaweza fanya machoni pa watu na kuna mambo unaweza fanya kwa siri. Daudi akasema asamehewe hata hayo. Kuna dhambi ya wazi, kuna dhambi ya siri. For example, umehisi ya kwamba msichana fulani umeona wanachekacheka na your husband, unatafuta namba yake, unamwandikia message ya matusi, alafu akikujibu ile majibu atakujibu ndio utaenda nayo kwa pastor. Daddy, yes my daughter. Mwenye alianza uchokozi ni nani? Kwa sababu umevuka mipaka. Sema mipaka.
Mipaka.
Shetani na Mungu wana mipaka. Ndio maana tumkimkemea kwa watakatifu lazima Akiingia mahali tuko lazima Na ukiingia upande wao bila permission ya Jehova utapigwa.
aende. aende.
Na Mungu atakuangalia ukipigwa. Gonga yeye kabisa. Agongwe. Utagongwa vizuri sana. Utagongwa vizuri sana. Na ndio maana naambia watu unaweza rogo ukiwa kanisani na unarogwa. Na unasema Bwana asifiwe na unarogwa. Kwa nini? Ni mwizi wa fungu la 10, utarogwa. Watu wakifunga unakunywa chai, utarogwa. Watu wakiomba unachiu kanisani, utarogwa. Ukiingia ibada wewe ni kuandika makosa peke yake, hakuna point. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kuna mtu anasaidika?
Yeah.
Turudi pale kwa Methali. Nataka tusimame na maliza ibada yangu. Maliza ibada. Turudi pale kwa Methali. Turudi hapo kwa Methali. Methali 30 ikasema ukizini na mwanamke ama ukizini na mwanaume, Mungu amesema utapata na vitu. Please usiende haraka. Amesema vitu vingapi? Vya kwanza viwili. Cha tatu akasema wala fedheha yake haitafutika. Fedheha ni aibu. Jambo la tatu, mtu anayezini ataaibishwa, alafu hiyo aibu haitafutikaga. Kutofutika ni kwamba watu hawatasahau ile ujinga alifanya. Nini? Unajua ukiongea mambo kama watu wanaona unaongea matusi, nimeandikwa kwa Biblia. Bwana asifiwe. Ile ujinga alifanya nini? Alifanya haitafutika. Fedheha yake haitafanya nini? Haitafutika. Lazima kuna watu ambao hawatasahau, na itakunyima uhuru fulani wa kwenda maeneo fulani. Itakunyima uhuru fulani kufanya kazi fulani. Itakunyima uhuru fulani hata kusimama mbele za watu. Utakosa ujasiri. Maana ukisimama hivi, shetani anasimama na bango. Unakumbuka jana ile kondo mlikuwa umevaa kuisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulikuwa zamani ukiangalia watu hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Amina. Basi tulisafiri tukaenda na tukarudi. Ama utakuwa na ujasiri, utapotea, kwa sababu kuna kitu kimeondoka. Maandiko yanasema ya kwamba walio na roho wa Mungu ni wajasiri kama simba. Wajasiri kama nani? Kwa wakati umefanya dhambi, roho wa Mungu ametoka, umebaki empty. Na mkebe, okay, saidie chupa ya maji. Kuna mtu anaweza kuyanya kupu chupa ya maji, chupa empty na chupa yenye maji. Pastor, si unisaidie kukunywa ya maji, mtumishi wa Mungu, ni yako ya malizo, nipe chupa. Na ya kuwa damu ya Yesu kwa tumbo yako. Ukianya kuwa damu ya Yesu yatakase mwili, yakupe upako zaidi. Yamalize baba. Niletee ya maji. Maliza. Maliza. Kuja hapa tuhubiri. Saidia microphone. Naenda nikimaliza. Wanasema mhubiri akisema anamaliza ataongea mara tano amalize. Afinya. Weka hapo mic, finya chupa. Funga mic. Finya. Finya. Huyo ni baba. Huyo ni kijana ako empty. Iko sauti. Amejawa roho wa Mungu. Hata akicheka tu watu wanasema asante Bwana. Na amecheka, wanaanza kushukuru asante Yesu. Haleluya. Na umecheka. Unapiga chafya tia na ni chafya. Una sneeze na mtu anasema hallelujah, thank you Jesus. No umesneeze. Man, umejaa. Patia mtu high five kama unabarikiwa. Mpatie high 10 nyingine kama unabarikiwa. High five kwanza. Asante. Sasa usiende baba, usiende, tunene tu, usiende. Sasa huyu ni mtu amejaa Roho Mtakatifu ambaye hakuna nafasi ya aibu. Nafasi ya nini? Nisaidie kabeseni kidogo, kabeseni ama sahani ama sosa ama sahani ama kabeseni. Ndio juzi nikasema kwenye huduma Mungu hataki watu wenye experience, anataka watu wenye wamebeba neema. Watu wamebeba uwepo wa nani? Wa Mungu. Si experience, neema. Sema neema. Neema haijui background umetoka. Neema haijui qualification ya masomo. Neema haijui miaka uliyookoka. Neema haijui kanisa ndogo na kubwa. Neema haijui mtu mnono na mwembamba. Neema inajua watu wanaotamani neema. Oh, sema haleluya.
Hallelujah.
Okay, sawa. Wacha tupeane hii. Shika. Shika, fungue hii baba. Mshikie mic. Fungue. Nisaidie, tusaidie maji mengine. Asante. Tufungulie. Kuna mtu anabarikiwa lakini? Asante. Wewe shikilia hii hapa. Sasa hii ni dunia. Hii ni nini? Dunia. Huyu ni mtu aliyebeba nini? Si unaishi duniani? Sasa kunywa kidogo. Kunywa kidogo. Hapa amenena na tongues mpaka jasho linafanya nini? Anaishi duniani. Kalisha hapa kidogo. Weka hapa baba. Mungu anasema mwanangu, kweli lazima uendelee tena. Angalia, si amekunywa mpaka dunia inamwagikiwa na neema. Chukua onja tu kidogo tu. Hiyo demonstration. Kidogo. Huyu anataka upako mwingi huyu. Neema inafanya nini? Mwanangu tumika tena mpaka inamwagikia dunia. Onja tena ya mwisho baba. Neema inafanya nini? Natangaza ujazo, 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 ujazo leo. Natangaza ujazo leo.
Yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
The more unatumika, the more unajazwa. The more unatoa pesa, the more unajazwa. Sema amina. The more unasaidia watu, the more unapokea. Sema haleluya. Unatangaza leo, Mungu anatafuta watu wako tayari wanaotumika kutumika ili awajaze tena, wanaotoa wajaze tena, ujazo tena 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 tena. Sema power.
Power.
Simama kwa miguu yako miwili. Maji yako usiache. Ujazo tena. Ujazo tena. Hivyo jazwa mpaka na za watoto wako na mke wako. Beba. Mstari wa 34 pale chini. Mstari wa 30 inasema maana wivu ni ghadhabu ya mtu. Wivu ni
ghadhabu ya mtu.
Yaani mtu ndio wao nasema hivi, mwanamke mwenye hana wivu na bwanake, shida ni hapa. Shida ni wapi? Mwanaume mwenye hana wivu na mke wake, shida ni wapi? Mungu mwenyewe ni Mungu mwenye kuwa na wivu si dhambi, si nini? Ndovu anazaaga sungura. Ndovu anazaa simba. Ndovu anazaaga, na ndovu anabeba mimba miaka mingapi?
Miwili.
Na akizaa mtoto one day ako na 100 kg. One day. Kwa hivyo usione maombi yako hayajajibiwa, muujiza wako ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo kama Mungu ni Mungu mwenye wivu, lazima mtu uliokoka una wivu wa Mungu wako. Kwa nini Elia anakasirika na manabii wa Baali? Mbona anasema wameua manabii wa Bwana wote, nimebaki peke yangu, wanaabudu miungu? Akasema Bwana, hapa lazima kufanyike jambo. Ni wivu. Ayubu Akasema, Daudi akasema, hawa watu wa Mungu akasema hivi, wivu wa nyumba yako umenikula, wivu wa nyumba yako umenikula. Ameliwa na wivu wa nyumba ya Bwana. Iko na maana yake hiyo. Sema amina. Akasema wala hata mhurumia siku ya kulipiza kisasi. Yaani yule mtu ambaye mtu anakaa na mke wake ama anakaa na mume wake, ndio unaona wengine udunga nini?
Kisu.
Si umesikia maandiko yamesema hata mhurumia, hata fanya nini?
Hata mhurumia.
Unasikia mtu amechomwa na maji. Sasa kuna wivu mzuri na kuna wivu.
Mbaya.
Mara ngapi tumesikia mwanajeshi ametoka kazini, ametoka kambi miezi 6, miezi 8, mwaka 2 hajakuja nyumbani. Kukuja akagundua kwamba mke wake alikuwa anakaa na jamaa fulani. Haendi kule jamaa, anauaga yu bibi. Nini kinafanya anaua? Wivu. Nini kinafanya anaua?
Wivu.
Mara ngapi tumeona watu wameua wenzao kwa sababu ya wivu wa mali? Anataka mali, anaua mtu. Uongo ama kweli?
Kweli.
Watu wangapi leo wazazi wao walipoondoka, watu wakawanyang'anya mashamba, wakawanyang'anya nini?
Mashamba.
Wangapi uko hapa mliachia masomo njiani kwa sababu mzazi alipasi, adui akapata nafasi kukatiza masomo. Ndio maana nasema usidharau mtu kwa sababu hajasoma, hujui sababu. Na ndio maana Mungu huwa anajua kubalance. Amesema kwenye Zaburi ya 115 mstari wa 13, 14, anasema hivi, Mungu huwabariki wadogo na wakubwa. Yaani inamaanisha anabariki aliyesoma na asiyesoma. Tunamuona Petero anahubiri mpaka wanauliza, huyu jamaa asiyejua hata kuandika jina lake, hii elimu hii ametoa wapi? Hii anointing imetoka wapi? Na Paulo alikuwa ni msomi, ndio unaona Mungu akafanya hivi. Paulo akatumwa kwa watu wasiosoma kule nje kwa mataifa, na Petero na Yohana wasiosoma wakawekwa kwa wasomi. Angalia vile Mungu ana balance. Petero anawekwa kwa wasomi, watu graduate, na jamaa hata A, E, I, O, U hajui. Lakini Paulo anatumwa mpaka anahubiri, anasema jamaa elimu mingi yako nayo, kisomo kingi amechizika. No, si kisomo kimechizika, ni anointing inaongea. Sema amina.
Amen.
Kwa Mungu anajua kubalance, anainua aliyesoma na anainua asiye.
So.
Yeah, ndio unasikia mvua ikinyesha inanyeshea wa maskini na tajiri, mnyonge na mdhaifu. Ndio siku ukifika mbinguni Mungu akikuhukumu anakuhukumu na haki, kwa sababu ulikuja okoka ukanyeshewa mvua, ulikuja okoka ukasoma, ulikuja okoka ukaendesha gari, ulikuja okoka ukazaa ukawa na watoto, ulikuja okoka. Ndio maana nasema kwamba hukumu ya Bwana ni ya haki, anahukumu bila upendeleo. Kwa hivyo ni kusema kama Mungu alipanga utagraduate, hata kama ukugraduate miaka ya nyuma huko, bado kama unaishi unaweza rudi shule katika jina la Bwana. Watu husoma hata uzeeni. Usoma hata nini? Uzeeni. Ule mstari hapo chini. Hebu soma ya hii version ya hii inaongea, hebu soma yako hiyo.
Mithali 6 mstari wa 34.
Soma hiyo, yes, twende.
Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi. Hatakubali ukombozi wao wote.
Uko mstari wa ngapi mtu wa Mungu?
Mstari wa 35.
Unasema mstari wa 37. Haya tuanze.
Mstari wa 34.
Hivyo.
Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi. Mstari wa 35.
Naam.
Hatakubali ukombozi wao wote, Wala hatakuwa radhi ujapomlipa vitu vingi.
Yaani mtu yani kuna huyo mtu Mungu akiamua kumwaibisha hata amue kulipa. Yaani anaamua, unajua kuna watu hutumia pesa kufunika makosa. Ushaelewa? Yaani Mungu anakuonyesha hata akitumia pesa kufunika nini? Yataonekana. Mama mmoja nimeona kwa macho yangu, bwanake alikuwa hajaokoka, akaacha bwana, akahama bedroom, akahamia bedroom ya watoto, maana bwana ni mlevi, alikuwa driver wa tractor. Mama ameokoka, mzee ni mlevi. Kwa hivyo akilewa, hiyo mambo mengine ya biashara ajua hiyo. Mama akakaa, hiyo biashara ikamshinda. Ikafanya nini? Ikambidi mama aingie kwa mpango wa shetani. Kuingia kwa mpango wa shetani, mama akapata mimba nje ya ndoa. Mzee wake si mlevi. Na akaona ni aibu, watu watajuaje nilikataa bwana. Mpaka wazee wa kanisa wamefanya kesi, mama amekataa kusamehe bwanake maana ni mlevi. Sasa aliamua aende atoe nini? Atoe mimba. Alifia kwa chemistry. Within 3 days, alikuwa anaitwa Mama Uma. Within 3 days tumbo imeoza. Tunaona anatumia pesa kufunika nini? Yaani hata atumie pesa kulipa, Mungu amesema havitafanya nini? Hebu tusome sote kanisa. Tusome 1 2 3.
Hatakubali ukombozi wao wote, wala hatakuwa radhi ujapomlipa vitu vingi.
Yaani mwenye amekosewa hatakubali ukombozi. Ukombozi ni ameshika kitu, anasema si tuongee tu tukupatie hii maneno ishi. Hapana. Hapa hapana. Nichukue panga, mnatoka wenye hapana, mtu wa Mungu tuache, cha tuende. Niwaone hapa tena. Ile mshale iko wapi? Mkisikia mshale mguu niponye. Ame wivu, hata atoe nini ukombozi. Hata achukua advocate. Wameenda, yani mzee mmoja alipiga pastor reverend. Kesi ikaenda high court. Akatoa ushiriki ulikuwa kwa nyumba yake, mke wake ameokoka akapiga pastor. Kesi ikaenda mpaka high court. Kwa sababu ya pesa akatoa kesi high court akairudisha mtaani. Imetoka high court, kumbe mbinguni ndio kesi inaanza, ndio faili inafunguliwa. Ndio faili inafanya nini?
Inafunguliwa.
Ambia mtu ndio faili inafunguliwa mbinguni.
Ndio faili inafunguliwa mbinguni.
Mzee akapigwa na ugonjwa wa kutokwa na ngozi kama nyoka. Namba 2 akaparalyze. Akawa huku chini akufanye kazi. Alafu unaona vile unachoma samaki alafu anakuwa hajaiva, ama uchome nyama alafu haijaiva, inabaki na damdamu kiasi, ngozi na anakatika mpaka uso, mikono. Wakamleta kanisani kwa ibada deliverance and healing. Roho Mtakatifu akaniambia usimuombee huyu, mimi ndio nimemlaani. Sijasoma kwa gazeti, ni kesi nimeihandle kwa neema ya Mungu. Usimuombe, tumie hekima waende. Mimi nikatumia hekima ile nilipewa, wakaenda. Walipoenda ilikuwa ni Saturday. Sunday nikamwambia my spiritual father, Sunday, baba, jana kuna mgonjwa alikuja, mzee fulani, alisema toka area fulani, aliletwa na watoto wake. Na Roho Mtakatifu akaniambia nisimuombee, nisimhudumie, yeye ndiye amemlaani. Ehe, anaitwaje fulani? Akasema, akaniambia baba, nipe mkono. Nikampa mzee mkono. Leta mkono mama. Akasema huyo mzee alipiga pasta. Kesi ikaenda high court. Huyo pasta alikuwa anaitwa fulani wa fulani. Huyu mzee alikuwa tajiri, ni Mungu alimfilisisha. Kumbe Mungu anafilisishaga watu. Kwa hivyo ukiwa na pesa, mtu wa Mungu, abudu Mungu na pesa ulionayo. Tumikie Mungu na mali yako. Toa mali yako kwa sababu ya Mungu. Yesu akasema weka hazina mahali hakuna mwizi wala nondo. Bible inasema, iko very clear, inasema hivi, muovu akijikusanyia mali ni kwa sababu ya mwenye haki. Kuna watu wanaweza kusanya mali, Mungu akatumana upepo, ukajikuta mali imekuja kwa mikono yako. Unanielewa? Baada ya siku kadhaa yule mzee akafa. Nilitumia hekima wakaenda. Unajua ningewaelezea wale tulikuwa, hata kama ningeniambia si umuombe rehema kwa Bwana, si umuombe msamaha kwa Bwana.
Ungesema si umuombe rehema kwa Bwana, si umuombe msamaha. Bwana aliniambia nisimuombe. Baada ya siku kadhaa mzee akafa. Alipiga pasta. Mbingu iko na koti, na jaji wa mbinguni ni Mungu mwenyewe. Advocate wa mbinguni Holy Spirit. Ai, ai, ai. Sema haleluya. Askari wa kotini ni malaika. Ai, ai, ai. Katiba ya mbinguni ni Biblia ambayo tunasoma, na Bwana amesema kwa neno lake, hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo, hakuna uganga wa nyumba ya Israeli. Sema power. Kesho nitaongea habari ya neema. Sema neema. Nini kitakusaidia ukae kwenye kusudi la Mungu? Ni neema ya Mungu. Wokovu tulionao ni kwa neema ya Mungu. Huduma nilionayo ni kwa neema. Si kwamba mimi ni bora, si kwamba watumishi ni bora kuliko watu wengine ambao si wachungaji, ni neema ya. Si kwa mpango wangu na ni neema ya Mungu. Kwa hiyo tunajua wimbo. Wimbo tunaujua neema ya Mungu. Tunaujua. Kesho tutauimba hapa Reverend. Ni neema ya nani? Kesho nitaongelea neema ya nani? Ili uwe ni nini kitakufanya uovercome hii roho ambayo inafanya kazi hapa? Ni neema. Nini kitafanya chochote umenenewa kwa haya madhabahu kwa revival kitimie? Ni neema. Nini kitafanya uweze kushine na kutimiza ndoto? Ni neema. Nini kitafanya umalize mwaka na ushindi licha uliuanza kinyonge, lakini kwa neema ya Mungu utaumaliza mwaka salama. Inua mikono juu. Karibu Pastor Agnes.